Unaendelea kutazama Ukumbi hapa ndani ya Sema na Citizen. Tunaendelea na mada yetu ya leo. Bila shaka tutakuwa tunaungana na wananchi wengine zaidi kutoa maoni yao. Abraham Misoi, nafikiri kwako wewe umemsikia mwananchi mmoja akizungumzia kwamba hakuna elimu inayotolewa tena kuhusiana na masuala ya ufisadi. Sasa swali ni je, lazima tuelimishwe kwamba kuna kitu ambacho ni kiovu, kitu ambacho kina uovu, kitu ambacho ni kibovu, hakitufai? Ama sote tunafahamu kwamba ufisadi ni kitu kibaya, lakini tunaamua kushiriki kwa sababu tunajua mwanzo taasisi zenyewe ni hafifu, na pia zile zile taasisi tunaweza kuziingilia kwa njia ya ufisadi.
Shukran. Nimrod, ndugu yangu yes, Orogo alisema kwamba ufisadi liko na jina mingi sana.
Orogo,
Wengine wananiita rushwa, wengine wananiita wizi, lakini Wakenya wanataka wajue ufisadi ni nini.
kitu kidogo.
Kwa ile kitu wanaelewa ufisadi ni hiyo. Wengi wao wanajua ufisadi ni uwizi. So kwa hivyo si kwamba hatujafanya uhamasisho ama hakuna uhamasisho na watu hawajui kwamba ufisadi ni nini. Wanaijua, wanaelewa. Kuna utafiti ulifanywa mwaka wa 2021 na katika hiyo utafiti vijana wengi walisema ukipewa nafasi ama ukipata nafasi ya kushiriki katika ufisadi, Transparency International walifanya na ilikuwa inahusiana na mambo ya uchaguzi, My Leader My Choice. Na katika hiyo ile matokeo ilitokea katika huyo utafiti ni kwamba vijana wengi wanasema kwamba wakipata nafasi ya kujihusisha katika kupewa ongo ili waweze kupigia kura mtu fulani, wasukume kupitia kupewa hizo pesa ili waweze kupiga kura kwa njia fulani, watachukua hizo pesa kwa sababu hawana lolote la kufanya. So kwa hivyo ni jambo ambalo inahusiana na ule inaitwa personal discipline, na nakubali kwamba ule kuna mshikilizaji mmoja kwamba alisema kwamba kuna ile culture ama ule utamaduni, ethics na integrity ama uadilifu na maadili mema. Kukiwa na hiyo kukuzwa ule uadilifu na maadili mema katika jamii, sana sana kwa mtu binafsi, uwe na hiyo maadili na uendeleze katika kisasi kimoja hadi kingine, inamaanisha kwamba kutakuwa na ule kwamba ile culture itaendelezwa, na ikiendelezwa kwamba ufisadi tutaweza kumaliza. Lakini kukiwa tu na ile kwamba hakuna ile utamaduni katika jamii, hakuna ile uadilifu katika jamii, hakuna uadilifu katika jamii, inamaanisha nini? Watoto wanapoangalia kwamba ama wale wadogo wanapoangalia kwamba ule ukihusika katika ufisadi ushikwe kesho, kama vile ndugu zangu wamesema kwamba unajua nani, unapika simu, baada ya siku moja ama mbili wewe umeachiliwa na hiyo kesi yako unaporomoka mara moja hivyo. So kwa hivyo ni mambo ambayo lazima tuzingatie. Ianzie wewe mwenyewe ujiangalie na useme kwamba nataka kuishi maisha ambayo ni ya uadilifu, maisha ambayo ni ya maadili mema, ili niweze kuguza maisha ambayo haitahusiana na mambo ya ufisadi, kwa sababu ina vile ndugu yangu alisema kwamba inazuia wale wengine ambao wasifaidike katika ile mamlaka umepewa.
Naam. Juliana Orogo alizungumzia swala la wafisadi. Ni kuwa ni watu wenye kupenda unyenyekevu wanapokuwa wafisadi na kupenda kushawishi wengine. Amezungumzia visa vya wanasiasa wanapokabiliwa na mashtaka wanakwenda na idadi kubwa ya wafuasi wao. Zungumzia swala hilo na kwamba ni maadili ambayo tunapenda pia kuyasambazia wengine.
Naam.
Na kama ni ugonjwa ambao utakuja kuwa ugonjwa mkubwa hapa nchini. Na pia katika nafasi ya Open Talk, mnapozungumza na vijana, ni ushawishi gani ambao mnawapa katika kujitenga na swala hili, ikikumbuka kwamba yule ambaye anashiriki ufisadi utamkuta kwamba ndiye anaishi maisha mazuri, na yule ambaye anashiriki ufisadi ndio siku zote hata ndio utakuta mtoto wake haendi skuli kwa kuwa hana nafasi.
Kweli.
Utakuta shughuli zake hazimwendei vizuri kwa kuwa hana nafasi ya kupeana hongo ama kupeana shughuli za kuendeleza ufisadi.
Naam.
Naam.
Nitaanza na mimi mwenyewe kujipeana kama mfano. Wakati nimekuwa nakuwa nikiwa katika gap ya youth, Nimrod, mtu anasumbuka. Unajua kama unaishi kwa nchi ambayo wakati unatenda mema ndio unaonekana we ndio adui wa nchi ama wa ofisi ama wa mahali, unapata mpaka maadui. Kitu moja mimi huwa najipatia moyo nayo, mimi huwa nasema Mungu yupo na maadili yale kabisa yaliniwezesha. Nimekuja kujua maadili mema yanasaidia. Ukiyasoma uweze kufunzwa na mzazi, uweze kukuzwa na mwalimu, uweze, mafunzo hayana mwisho. Mimi amenisaidia pakubwa, maana nikijifuatilia vizuri, Wakati nasema it starts with me, I prove that it starts with me. Najaribu siku zote nisijiingize mahali nitafurahia kwangu na nimeacha nyuma mtu akilia. Tunaishi mahali watu waogopi kwa sababu hatujaweka zile sheria ambazo kama mtu amepatikana amekuwa mfisadi atafungwa na hazifuatiliwi.
Na kama ziko ni hatuzifuati ama hata hatuziogopi tena hizo sheria,
Kuna kitu moja ambayo inatumika. Unajua kama utakuwa kitambo tulikuwa tukiona vioja mahakamani, unaambiwa iwe funzo kwako na walio na tabia kama zako, lakini nchi yetu ni ya kutuza wale wanafanya vibaya. Katika Open Talk huwa nasema two wrongs will never make a right. Hakuna siku tutakuja tuanze kusema sasa imefika corruption iko sawa, tuanze kufundisha vingine. Tunafundisha, lazima kila mtu aweze kuwa na passion ya kazi ametumwa. Kile inanipatia wasiwasi, unajua tukianza kugawa nchi ni kama mandazi, unapea huyu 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 yule inamfaa, kunakuwa na wasiwasi. Nimrod ndio mtu unaenda unapata pale hospitali. Unaenda unakuta kama ni mkubwa wa polisi, unakuta mkubwa wa polisi ambaye amegawiwa vile vile. Wakati unaongelea services, kama ni hospitali, kama ni shuleni, tunaona imezidi mpaka kwa elimu. Kama mtoto tunateseka sana sahii kama Open Talk. Kama mtoto amepita mtihani amepata 400, kama ana fedha ana drop out of school. Kwa nini? Hawezi kuwa na ile uwezo wa kununua zile shule. Kumaanisha inakita mizizi na inaenda ikiendelea. Kama tungeweza kuwa na, we have very good functions zimewekwa kila mahali, lakini hazifuatiliwi.
watekelezaji ndio hawako
Hatuna. Kenya tunaambiwa tunaandika the best projects, lakini implementation tunaizorota na corruption. That's why unapata zile results zinakuwa ovu. Mi nasema kama tungeweza kufundisha kama kijana, utasikia akisema hivyo, maana akiamka asubuhi aende mahali anaambiwa leta job experience, kama si job experience leta pesa fulani ni kuingize, leta. Kila mahali tunaenda mtu anaitishwa, lakini hatukufi moyo, na nitazidi kusema tufunze maadili mema, tuweze kusema kama kitu ni mbaya ni mbaya, tusipambe na mambo ni kama ule anakaa vizuri. Ukiangalia mitandaoni walio na makesi ndio wanang'ara zaidi. Kama tungeweza kupata watu ambao watarudi kabisa wajiangalie, na watu wanasema kama mchezo, hii nchi yetu inahitaji maombi. Wacha hii maombi tunaomba omba ile ni kama ya mchezo. Kila mtu anahitaji aombe, hii jinamizi itoke kwa boma lake.
kwa utu wa mtu.
Naam.
Naam,
Manake ni mbaya sana.
jambo la kusikitisha.
Naam.
Asante sana Juliana Gitungo. Kuna dhana kwamba tunakemea wizi lakini ufisadi hatupendi kukemea. Nasema hivyo kwa nini? Chukulia mfano wa jamii. Kwa mfano, una mtoto ambaye amefika umri fulani, anafanya kazi na kadhalika, akaja ameiba silaha, akaja ameiba pesa, amezileta mfukoni, ama ameiba kitu cha mtu akaleta nyumbani kwako, utamuuliza umekitoa wapi?
Naam.
Lakini kwa bahati mbaya yule kijana akaja na gari kubwa, amenunua nyumba kubwa, anaishi maisha ambayo hata wewe mwenyewe kama mzazi hukudhania, hukutarajia katika muda mfupi atakuwa anaishi nayo, lakini humuulizi. Lakini vile vitu vingine vya wizi ni rahisi kumuuliza. Sasa kwani kuna viwango vya wizi ambavyo tunaona mbele ya macho yetu kama watu katika jamii kwamba unafaa na wizi mwingine haufai? Maanake ule wa ufisadi ni mkubwa kiasi kwamba nitatumia pesa za ufisadi kumjengea mamangu nyumba, nimsaidie kufanya hiki na hiki, kwa hivyo hata niuliza. Imefika kiwango hicho ambacho katika jamii tumekubali viwango fulani vya ufisadi wakati tunakemewa viwango fulani vya wizi.
Wacha nianze kuliangalia hilo swala kutoka juu. Wakati tulipopata uhuru kama nchi, Mwalimu Julius Nyerere alisema nchi ya Kenya ni ya watu wala watu. Tukianza pale, itikadi zetu za kisiasa tulifuatilia itikadi za ubepari. Watanzania walifuata ujamaa. Mtu mfisadi ni mtu ambaye hujijali yeye mwenyewe badala ya kujali jamii, ustawi wa jamii. Kwa hivyo ndio maana utaiba, ujilimbikizie mali na mwenzako pale ambaye uliibia ni maskini wa kufa. Ubepari ambao tuliuchukua kwa sababu nchi yetu ni maskini, unashabikia ulimbikizaji wa mali.
Tujiulize swali, motisha wa ufisadi ni upi? Tuangalie nchi yetu, na umetaja ukasema leo hii ikiwa mimi nimetoka, tukaanza tukasema nchi yetu ni maskini. Ikiwa mimi Gitonga Wamere nimetoka katika familia iliyo maskini, leo nipate cheo kikubwa, kitu cha kwanza ambacho nitafikiria ni nimetoka katika familia iliyo maskini. Kama ni afya, hatuwezi ipata kwa urahisi. Nikienda katika hospitali ya serikali sitapata huduma ambayo ninayohitaji. Ikiwa ni mama yangu hana NHIF ama afya yake haijaangaliwa, kuna hiyo insurance katika nchi yetu. Kama ni kwetu, utaangalia uone hatuna nyumba nzuri. Ningependa niendeshe gari nzuri, ningependa dada zangu na ndugu zangu wapate kazi nzuri. Kwa hivyo ule umaskini ambao umeletwa na uongozi mbaya pia unapa watu motisha wa kuiba. Kwa hivyo mimi nitaenda niibe ili nipatie familia yetu security.
No.
Aya, tukiweza ondoa huu motisha
Lakini ikiwa ni hivyo, kama umetoka katika jamii yenye maadili, si ile familia yastahili kukuuliza maswali kwamba ndio tunaishi katika hali ya uchochole, lakini hivi unavyotuletea mwanzo unavitoa wapi?
yafai
Unakabidhiwa na nani? Maanake ni vikubwa, ni vingi, na haistahili kwa kuwa ule muda unaotumia kuvileta unashangaza.
sipatiani huu mfano ili kujustify ufisadi. Napatiana huu mfano ili tuangalie mandhari yetu. Na mfano huu ambao nimepatia watu wengi ambao huiba ama huanza kuiba, incentives ama motisha ya wizi huu hutoka pale, nilimbikize ili niwe na security. Kwa hivyo tukiweza ondoa, tuangalie kama hii context yetu, mandhari yetu, ni yapi ambayo huwapatia watu motisha ya kuiba, wa kuibia watu, yaondolewe yote.
Motisha wa kufanya ufisadi.
Kwa hivyo tutakuwa tumeleta jawabu moja ya kuondoa ufisadi katika nchi.
Nitakuja kwake Bwana Orogo aniambie kama kuna motisha ama ashawahi kupata motisha siku moja ya kujinufaisha. Lakini kwanza nataka usikize maoni kutoka kwa wakazi, baadhi ya wakazi. Tuanze na Gregory Mboso, anajumuika pamoja na wananchi, alafu pia tutakuwa tunajumuika na wengine, alafu Bwana Orogo uweze kusikiza semi za wananchi, alafu uweze kutusaidia na mjadala huu.
Naam, asante sana Nimrod, kama ulivyosikia hapo studioni wakizungumzia hili swala nzima la ufisadi, ni kwamba ufisadi pia umeweza kudhiri na ukaingia katika serikali za kaunti, na hapa nilipo ni katika County Assembly ya Meru ambapo nimejumuika na wakilishi wandi kuweza kujadili ama kusikia maoni yao. Je, ufisadi, tunapozungumzia ufisadi katika serikali za kaunti ama katika majimboni, je, unaathiri vipi na swala nzima? Je, kunazo sheria za kutosha haswa katika serikali za kaunti ama macho yote huenda yanaonekana kuangazia tu serikali kuu ama zile idara mbalimbali ambazo labda wanakisia ndizo zenye ufisadi zaidi? Labda moja kwa moja niweze kuzungumza nayo, tuanze na jina, nielezee tunapozungumza ufisadi katika serikali za kaunti, kwako unahisi vipi? Serikali za kaunti kuna ufisadi mwingi ama iko vipi?
Asante sana Gregory na Nimrod pale studioni. Kwa majina naitwa Kirinya Mwenda, mimi ni mwakilishi wa vijana katika County Assembly ya Meru. Asante kwa mswada wa siku ya leo. Vile ninavyoona ni kwamba ufisadi ama kwa kimombo corruption imekuwa ni jinsi ya hali ya maisha yetu, imekuwa it's our way of life. Imekuwa sasa kama vile lazima ule chakula ndo uweze kuishi, pia ufisadi umekuwa part of us. Kwa hivyo nitasema kwamba ukija katika serikali za ugatuzi ni kama kwamba ufisadi uliweza pia kufanyiwa ugatuzi pia, kwamba tulitoa ufisadi kule serikali ya juu tukaweza kuleta pia katika serikali za counties.
Labda tu niulize, umeathiri utendakazi katika serikali za kaunti?
Kwa sana utapata kwamba ufisadi sasa umekuwa katika serikali za ugatuzi, na wale ambao wanahusika katika ulaji wa pesa ama fedha za serikali umeweza Kugatuliwa na kufanywa sasa itaweza kupelekwa kwa watu wengi zaidi. Kwa hivyo unaweza kuathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiangalia kama ni ujenzi wa barabara, barabara ambayo inafaa ilimwe vizuri, iwekwe maram, kiwango fulani cha fedha kinaweza kuenda katika ufisadi, na kiwango kichache sana ndo kinaweza kuenda katika utendaji kazi, na ile kazi ambayo itafanyiwa mwananchi inakuwa ni kazi ambayo haina quality, ni kazi ambayo haita last kwa muda mrefu. Kama ni ujenzi wa madarasa, unakuta kwamba madarasa yamejengwa yameanza kukua na nyufa hapa na pale, kwa sababu zile fedha zimetengewa kufanya ile kazi, kiasi kikubwa kimeenda katika ufisadi, kiasi kichache ndo kimebaki kufanyia mwananchi kazi. Kwa hivyo kivyangu vile naona ni kwamba ufisadi unaathiri utendakazi, especially utendakazi ambao tunasema ni quality service delivery kwa mwananchi.
Naam, kidogo tu niweze kuzungumza na mwakilishi wadi mwenzangu hapa kidogo pia. Labda tunapozungumzia mambo ya ufisadi, je, katika serikali za kaunti tunajua wengi wanasema kwamba sheria zipo, lakini kwenu mnahisi kwamba sheria za kuweka mambo ya ufisadi katika serikali za kaunti, sheria za kutosha ziko, na kama ziko lipi lifanyike, na kama zipo bado ufisadi unaonekana upo?
Naam, kulingana na maoni yangu naona kwamba hatuhitaji sana sheria katika kiwango cha kaunti, sababu tuko taifa moja. Yale zile sheria tuko nazo kutoka serikali kuu ndizo zitatumika hata hapa kwa maeneo ugatuzi, ndio tuone kuwa ufisadi labda umepungua, kama si kupungua umeisha kabisa.
Naam. Kwa hivyo unahisi kwamba tunapozungumzia ufisadi lipi lifanyike?
Kwa hakika nitakuwa mwongo nikisema kuwa katika gatuzi zetu ama kaunti hakuna ufisadi. Vile tunafaa kufanya ni tukiwa Wakenya, sababu unaangalia sana, unaona kama ni viongozi wale wananchi wanasema kiongozi fulani ni mfisadi, wanakula pesa ya umma, kuna ubadhirifu wa mali ya umma. Lakini ukiangalia pia hata yule mwananchi mwenyewe, kuna katika hali nyingine unaangalia unaona pia yeye ni mfisadi, sababu kama kuna wakati unasikia kuna kazi za serikali, mwananchi anatoka na pesa anaenda anapeana ndio apate kazi. Ni ufisadi pia, na yule mwananchi pia ni mfisadi. So tutaangalia utamaduni wetu, ile culture, tutaangalia tuone kuwa sisi viongozi pia mwananchi sote tunawajibika, na tukifika pale tutakuwa katika taifa tunasema halina ufisadi, wakati kila mtu atajua ako na wajibu wa kupigana na ufisadi.
Na shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana. Basi Nimrod, kama ulivyosikia, basi ufisadi ni kama mviringo ambao hauna mwanzo na hauna mwisho, unakita mizizi kuanzia kwa ule mwananchi ama ule mkazi ambaye labda anatafuta zile huduma kwa serikali, anatafuta huduma katika wale ofisa za serikali za kaunti, lakini pia yeye na unapata kwa upande mwingine huenda pia yeye anachangia katika ufisadi, na ambayo wanasema kwamba ni tabia ambayo labda huenda ikachukua muda kubadilisha ama sio sheria tu. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru, Nimrod, ni kurejesha kwako.
Naam, asante sana Gregory, mazungumzo mazuri tu hapo na wawakilishi wodi. Bila shaka nafikiri Bwana Urogo umeweza kusikiza kauli hizo, lakini naarifiwa kwamba kuna sauti nyingine, alafu nikupe muda mwingi tu kuweza kuchangia. Tusikize maoni mengine kutoka kwa wananchi.
Ufisadi Kenya hii kuimaliza itakuwa kazi ngumu, sababu inahitaji mtu ambaye amejituma ndiye amalize ufisadi. Kitu ya kwanza, upande wa serikali, kitengo cha traffic, ufisadi ni kubwa. Ukienda upande wa hospitali, pia hapo kuna ufisadi. Haya, tukuje upande wa education, pia hapo kuna ufisadi. Tuseme tu kama idara zote Kenya hii ziko na ufisadi na zinahitaji mtu ambaye anaweza jituma aende moja kwa moja. Kama kuna example fulani nikiongea kwa mheshimiwa ambaye aliyekufa tuacha, mheshimiwa president wa Tanzania. Kuna wakati ambaye yeye mwenyewe alijitokeza akaenda kwa hospitali na watu wa hospitali hawakuwa wanajua ni president. Akagundua ya kwamba hapo kuna shida fulani na fulani na fulani. Yeye mwenyewe alijitokeza na akaenda kwa ground mwenyewe. Kulikuwa na mmoja tena governor mwenye alitolewa Sonko, pia akaenda kwa hospitali tena akapatako shida kama hiyo. So tunahitaji mtu ambaye anaweza kuwa amewekwa katika idara na mtu ambaye anaweza jituma bila raia hata kujua. Watu washtukanie tu kama ni waziri wa afya, Washtukanie tu kwa hospitali fulani, yeye ajifanye mgonjwa ama atumie watu wake wa chini kwa kujifanya wagonjwa ili hajue ni nini ambayo inaendelea kwa hiyo hospitali.
Mimi kwa upande wangu naamini ya kwamba baadhi ya zile sheria ambazo tumeweka kupambana na ufisadi zinatosha, lakini sheria hizi hazitekelezwi. Ukiangalia EACC inafanya vizuri sana kufanya uchunguzi, lakini kufika katika afisi ya DPP, DPP anasema the level of evidence brought before him haiwezi kusustain prosecution kotini. Nini kinafanya hizi vitengo viwili which are important arms in fighting corruption kushindwa kusustain prosecution kotini? Ni one, either the level ambayo wachunguzi wenyewe wetu, there is no forensic investigation into corruption. That's number one. Number two, mahakama iko na so many hurdles. Mtu anashikwa, uchunguzi uko, anaenda kotini, anapata injunctions, anapata nini. Hizo vitu vyote vinazuia the flow, smooth flow of the legal process ya kupambana na ufisadi. Mimi kwangu naamini ya kwamba ikiwa viongozi tunaochagua wao wenyewe wataishi kwa mfano, kesi zote za ufisadi zisiondolewe mahakamani, kama hizi kesi ambazo zimeondolewa mahakamani kwa majuma kadhaa yaliyopita, zinaondolewa in a manner that creates suspicion, zinaondolewa in a manner ambaye inafanya kama we are praising and glorifying corruption, kwamba utanishika, utanipeleka mahakamani, then the DPP withdraws the whole matter. Kwangu mimi naamini that the office of the Director of Public Prosecution has not done enough in fighting corruption, despite ya kwamba other arms of government zinajaribu kufanya investigations.
Naam, maoni mazuri sana hayo Bwana Orogo, nafikiri umeweza kumsikiza. Moja kwa moja basi nataka uzamie pamoja na yale maswala ambayo ulikuwa unataka kufululiza na
Kwanza ulikuwa umeuliza kama kuna masomo ya kutosha ama elimu ya kutosha dhidi ya kupigania kuhamasisha wananchi dhidi ya ufisadi, na nakubaliana kwamba kuna ndugu yangu hapo ametoa kauli yake, amesema kwamba tuko na sheria na tuko na tumefanya kauli, tumefanya kusomesha watu dhidi ya ufisadi.
kuhamasisha
Sioni nini tutaongeza kwa sababu yote ziko tayari. Curriculum, hata sahii curriculum ya CBC naona kwamba wameweka zile aspect zingine za value system katika hiyo curriculum. Hizi zote inatuashiria kwamba wakati watoto wanapotoka chini na wanakuwa lazima wajue maadili ya nchi ni gani, na isipokosa hapo na waendelee mbele, katiba ya Kenya, Nimrod, katika article 10 tunaona kwamba all those values principles zimewekwa hapo ya values za Kenya kama nchi, si kibinafsi, lakini sisi pia kama Kenya tuko na values zenye ziko katika katiba na ziko pale zote. Na sasa nashangaa ni gani tunaweza ongeza. Nimrod, kubaliana na mimi kusema kwamba serikali ya Uingereza sasa hii kuna waziri, sijui waziri wakuu wangapi wame resign kwa sababu aspect fulani haiko hata haijathibitishwa, lakini ile tu kusema kwamba umekuwa involved kwa corruption, hiyo imetosha kujiuzulu.
ama dosari yoyote tu ya maadili,
Ama dosari yote hiyo imetosha. Wewe unajiuzulu kwanza kwamba investigation itakuja baadaye. Ukuja hapa nchi yetu kwamba unaona kwamba mwingine anasema heri nikufe, I rather die than resign.
Resign.
ama watu wangu nyinyi ndio
Ama watu wangu hao ndio wataamua. Hao ni kwa sababu hapa hizi kesi zetu sisi kama jamii, hii si kesi yangu kama Dan Orogo, hii ni kesi yetu kama jamii yangu yenye mali natoka. Hizi zote ni kizingitio ya kupigania dhidi ya vita dhidi ya ufisadi. Na kwa mtazamo kwamba mwenzetu pia amesema kwamba nchi fulani hapa jirani, rais aliyetuaga John Pombe Magufuli alijitokeza na akaenda kwamba kushuhudia peke yake, kuangalia ni nini inafanyika katika hizi taasisi. Mbona kesi inachelewa sana ikitoka kwa DCI, inachukua muda gani ifikie hapa Director of Public Prosecution? Tungekuwa na wananchi, tungekuwa na mawaziri, tungekuwa na sahi tuko na mwanasheria mkuu.
Hizi zinalai katika ofisi zake kuangalia ni nini haswa inafanyika katika hapa katikati, migogoro yote inahusu juu ya nini. Achukue muda wake aende kwa ofisi ya DCI, achukue muda yake bila kujulikana naenda aende aonekane ni kwa nini hao watu wana prosecute kesi aje. Kuna gap fulani sisi kama ama ofisi yake kama ofisi ya mwanasheria mkuu ni nini anaweza fanya ili kuzuia kesi zisipotezwe. Na pia tume ya uwiano NCIC ilitupatia ripoti kwamba hizi ofisi zote kuna ile watu wanaajiri watu wao kutoka nyumbani. Ukiangalia na hata iliweka hiyo ripoti bayana kwamba kila Wakenya wasome. Na hii ripoti ilikabilishwa serikali waangalie ni zipi wanaweza kuwa na equal employment opportunity, especially katika taasisi za serikali. Kuna kwamba kuna jamii fulani wamedominate sana ofisi fulani. Tulikuwa tunasema kwamba hizi ndio corruption. Hizi hatuna any definition ya corruption. Hizi ndio corruption tunasema. Kwamba hata vijana na mwenzangu Juliana anasema kwamba vijana wanaumia, lakini vijana ndio katika hao ndio tena wana promote corruption. Kwa sababu angalia leadership.
Mstari wa mbele.
Sisi tulisema ni wazee ndio, unaona hizi kesi za corruption inawashika sana sisi vijana. Lakini juzi mwenzetu hapa amechagulia katika nafasi unajua ya kuwa mwakilishi wa mama katika area fulani ya hii nchi. Ripoti kwamba less than 2 months or 3 months unaangalia kwamba ofisi yake, ripoti inaonyesha kwamba jamii yake iko katika ofisi. Na hiyo ni moja tu. Hatuangazia zile wenzao zingine katika bunge. Nimrod, tunataka hii bunge hii ndio tunasema kwamba viongozi katika members of parliament walipatikana wakichukua hongo katika msalani choo. Walitumiwa katika kupitisha mswada, lazima wachukue kitu kidogo. The rot system katika hii nchi itatupatia nafasi kubwa sana, itatupatia shida kutackle corruption. Hii ni jinamizi venye ulisema kwamba haishikiki, hauoni, haunusi. Lazima uangalie njia za kuanza kutackle corruption na kuanza na wakubwa. Profesa Patrick Lumumba alikuwa anasema kuna zile samaki kidogo na kuna zile samaki wakubwa konde. Faili zao lazima ziangaliliwe in an equal manner. Hakumaliza wiki moja. Yeye alienda, aliambia na bunge tena ndilidhinisha kwamba aende. Sasa hivi vitu tena tukiangalia kama watu wa kawaida, tuangalia kama madirectors hapa, lazima tukue kipaumbele kupigania na tuongee openly na tuongee kibinafsi kwa public.
Asante sana Bwana Orogo, nitarejea tena kwa wageni wangu kufikia kauli za lala salama, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo, alafu tupate baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele leo kwenye taarifa zetu za saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo.